ZECO ipo kung'arisha maisha yako.
Kama watendaji wa shirika la umeme, leo tumeweza kufunga safari ya kutembelea kwa wananchi mbalimbali ili kuweza kushuhudia changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili katika maeneo yao. Hivyo leo tu tumepata fursa hii adhimu kabisa kuweza kutembelea katika shehia hii ya Kigunda, eneo hili la Mwambale, na kufika hapa atuambie katika shehia yao, katika kijiji chao kuna changamoto gani ambazo zinawakabili zinazohusiana na masuala mazima ya huduma zetu za nishati ya umeme. Sasa wacha tumsikilize moja kwa moja anatuambia nini kutoka kwake.
Kwanza tunamshukuru sana, tunashukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa sababu tunaweza kusema kwa muda wa miaka 60 kijiji chetu hakina umeme. Changamoto zipo, umeme, barabara pia ipo, lakini wale kwa kuwa tumekuta watu wa ZECO ambao ni wanang'arisha maisha ya watu kutumia umeme. Kijiji chetu kwa muda wa miaka 60 umeme ulikuwa ni ndoto kuja hapa kabisa. Miaka 60 toka mapinduzi, lazima tuseme ukweli, ilikuwa umeme hatuna. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa sababu umeme, ukinapofika umeme sehemu, kunakuwa maendeleo makubwa yanapatikana, watu kujiajiri, kuna wajasiriamali tofauti, wauza samaki, akina mama tofauti wapo wataweza kuwezesha. Lakini sasa katika kijiji chetu changamoto kubwa, licha kwa umeme umefika, miundombinu bado haijawa rafiki ya umeme. Na swala hili tumelifuatilia sana sehemu tofauti, tumetoa katika vyombo vya habari tofauti kwa kuhakikisha hili swala la kupata miundombinu ya umeme bado limekuwa ni changamoto kubwa katika kijiji chetu cha Mwambale. Kwa hiyo leo hii tumefurahi sana, shirika la umeme lazima tutoe pongezi kubwa sana kwa shirika la umeme chini ya meneja mpya aliyochaguliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ana maono ya mbali kuchagua watu wa sekta hizi za muhimu, kwa sababu kama unaenda kule kwenye umeme, sometime una kwenye umeme unaenda, huwezi kufunga umeme kama hujatoa rushwa. Lakini sasa hivi alhamdulillah umeme unaungiwa bila kutoa rushwa na unakushughulikia. Kwa hiyo hili tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sasa changamoto kubwa ambayo inatukabili katika kijiji chetu ni swala zima la umeme. Umeme uliopo hivi sasa, nguzo bado umeunganishwa posti kwa posti, nyumba kwa nyumba. Mfano ikitokea hitilafu hivi sasa, hii tunazungumza hivi sasa, basi ni hatari kwa nyumba zote kulipuka moto, kwa sababu umeme wake umeungwa posti kwa posti, nyumba kwa nyumba, hauna nguzo. Hata nguzo zilipofika nguzo hazikuja kidhi bado. Na ili mambo ya mazuri, nguzo tunataka angalau nguzo isipungue 15. Kuna watu wamesajili umeme toka mwaka juzi, mwaka jana, kila wakienda wanafuatilia, wanaambiwa nguzo, umeme nguzo, haletewi nguzo. Kwa hiyo tunaliomba shirika la umeme waje kutuona kijiji chetu ili maendeleo. Maendeleo bila umeme hamna maendeleo. Ajira sasa hivi hamna, lazima watu wajenge miundombinu ambayo itawawezesha kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo tunashukuru sana shirika la umeme kufika hapa leo, tumefurahi na ni mara yetu ya kwanza hawa kufika leo hapa. Niwaambie wananchi tu kwamba kumuungia mtu umeme bila shirika ni kosa, na endapo mtu atajulikana kama alimuungia mwenzake umeme bila kupata utaratibu ulipo, hili ni kosa. Kwa hiyo tunatakiwa hili kosa tulisilifanye. Tunapotaka kuunga umeme ni lazima tufike shirika la umeme Zanzibar. Kwa hiyo hili kwanza ni kosa, tujue ni kosa kuunga umeme, kumuunganisha mwenzako umeme au kuunga umeme kwa njia ya wizi tunasema. Kwa hiyo kiufupi kwamba tufate sheria zilizopo, utaratibu zipo nzuri kwa sasa hivi, shirika limeboreshwa, zile huduma za zamani sasa hivi haziko tena, haziko vile. Kwa hiyo ni wito wetu kwa wananchi wawe makini kufuata utaratibu. Wito wangu kwa shirika ni kuja kuangalia ni jinsi gani, wapi panahitajika nguzo ili kuweka mazingira mazuri itapatikana na nguzo itapatikana, ule wasiwasi mkubwa ambao tunaishi nao usiku utaondoka. Kwa hiyo tunafurahi sana, karibuni sana.
Niwashukuru wananchi wa kijiji hichi cha Mwambale ambacho kipo katika shehia ya Kigunda, wilaya Kaskazini A. Kwa kweli sisi kama ni shirika tumezipokea changamoto hizo, na kwa sasa spidi yetu ni kuweza kuzitatua pale tu ambapo tunazipata changamoto hizo. Kwa hivyo wananchi tuambie kabisa waweze kutoa ushirikiano wao wa dhati kabisa kwa shirika la umeme kuweza kutoa taarifa zao, lakini pia kuweza kutoa taarifa za uhujumu wa uchumi, hasa wale ambao wanaiba umeme ama kujiungia umeme bila kufuata taratibu.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.